Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Pia ni wiki mpya kwetu ambalo Mungu ameweza kutubariki nalo na akaweza kukuamsha ukiwa na uhai. Basi ni kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV ambapo ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael na inakwambia ya kwamba hii wiki yote kuanzia leo mpaka hapo Jumapili tutakuwa na mtumishi wa Mungu Reverend Kiamba, ambapo kila asubuhi atakuwa anakubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba itakuwa ni wiki ambayo si kama zile zingine. Utakuwa na ushuhuda kwamba umeweza kubarikiwa na umeweza kuombewa vilivyo. Karibu mtazamaji, tuweze kubarikiwa pamoja.
Basi mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kwenye runinga yetu ya Undugu ambayo inapenda kila mtu na kuunganisha yeyote yule sehemu tofauti tofauti. Asubuhi njema, ningependa kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hujambo? Bwana Yesu asifiwe. Nami si jambo, jina ni Reverend Kiamba, Director EKIC Manza, na nashukuru Mungu kwa kutupa nafasi njema tena tuweze kujumuika ni kwa ajili ya kutiana moyo na kukazana katika safari hii ya imani. Ningependa tuombe kabla hatujasikia kutoka kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako asubuhi ya leo tukikushukuru. Neema yako imekuwa tele kwetu Mwenyezi Mungu, na jinsi ambavyo amezidi kutuhudumia e Mungu wetu wiki baada ya nyingine. Mwenyezi Mungu, tutasema ni asante kwa sauti yako ambayo imetufikia kwa njia tofauti tofauti, e Mwenyezi Mungu, na hata siku hii ya leo na wiki hii yote tuikabidhi mikononi mwako, ukatuongoze, ukatulinde, na Mungu ukaweze kufikia mahitaji yetu sawasawa na mapenzi yako. Mbariki mtazamaji Mwenyezi Mungu, na neema yako itutoshe katika kipindi hiki, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Somo tulipata katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ni ya 25 mstari wa 21. Mwanzo 25 mstari huo wa 21, na neno la Mungu linasema kwamba Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Habari ambazo tunaweza kuzisoma hapa, mtazamaji mwenzangu, ni kuhusu Isaka na Rebeka ambao walikaa kwa muda bila mtoto, miaka 40 bila mtoto, kumaanisha kwamba katika mazingira kama haya walikesha kwa maombi na walikaa katika hali ya kumngojea Bwana. Ni jambo nzuri kuomba, mpendwa mtazamaji, ama kuombeana kwa mambo tofauti tofauti, mzazi kuwaombea watoto, mke kuombea bwana na bwana kuombea mke wake. Na kwa sababu ni jambo ambalo huja kila wakati, mazingira ambayo yanatufika kila wakati, jambo muhimu tu ambayo tulisoma kwa mtumishi wa Mungu Isaka ni kuombeana. Hata kama hatuelewi mazingira, hata kama hatuelewi ni nini inaendelea, kuna kule kumwomba Mungu, kuna kule kuamini na kuamini ya kwamba Mungu atajibu, na imani kuu ya kumtafuta Mungu, imani kuu ya kuamini kwamba Mungu ataleta jawabu hata kama itachukua muda gani. Isaka na Rebeka walipata Esau na Yakobo kwa ajili ya maombi, na hapa ningesema kwamba wazazi hawa imani yao ilijaribiwa na pia subira yao ilifanyiwa mazoezi, na katika kutoamini, katika kutoelewa, katika kuchanganyikiwa kwako mpendwa mtazamaji, sijui asubuhi hii umeamkia kilio cha aina gani? Sijui asubuhi hii umeamkia mambo ya aina gani? Kwamba umezidi kulia ni kwa miaka, umezidi kulia ni kwa miezi, kwa wiki kadha umezidi kulia mbele za Mungu, na katika kutoelewa haya mazingira, katika kutoamini haya mazingira, Isaka anatukumbusha jambo moja: muulize Mungu. Kutokuwa na mtoto kwa miaka 40, ningependa kusema kwamba sio rahisi, ni jambo ngumu sana. Na kwa hayo tunaona Isaka kwamba alichukua hatua kuu, na hatua ambayo Isaka alichukua sio kuenda hospitalini, sio kuenda kwa waganga, sio kutafuta usaidizi mahala pengine.
bali alienda kwa Muumbaji. Hatua ambayo alichukua hapa ilikuwa ni hatua ya maombi. Akaombea nini? Akaombea mke wake, Mungu akajibu. Na sasa tunaona kwamba watoto wamepatikana, na ni watoto ambao tunaweza kusema kwamba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Nimesema kwa miaka 40 wawili hawa walikaa katika hali za kuomba na katika imani na kusubiri, wakapata watoto kwa miaka 60, na ni zawadi. Ningependa kusema kwao walipata Esau na Yakobo kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na katika hali za maisha, mpendwa mtazamaji, nimesema kilio tuko nacho cha matatizo mengi yanayotuzunguka, changamoto nyingi ambazo zinatuzunguka, shida tofauti tofauti ambazo zinatujia katika maisha haya, lakini tuambiwa nini? Tuziangalie vyema. Na kuangalia vyema ni nini? Kutokuwa na kule kukosa subira. Tuepukane na mambo ya kutoamini na tuwe na kule kungojea Mungu na kutarajia kwamba Mungu ataleta suluhisho. Kunao matatizo ya wanarika, kunazo shida katika ndoa, biashara zina changamoto zake, elimu na masomo yana changamoto zake, ajira na kazi zina changamoto zake. Lakini swali ni je, hasa matatizo yakija, shida zikija, matatizo yakija, je, unafuata njia gani? Ukiangalia Isaka na Rebeka walikuwa na changamoto nyingi, na changamoto moja ambayo walikuwa nayo hapa ni kutopata mtoto. Rebeka kutopata mimba na wawili kutopata mtoto. Na wakati ambapo walipata wale watoto, sio mtoto tu, waliwapata wawili, na wawili ambao pia walikuwa washindani katika tumbo ya mama yao, walipigana. Na hapo tunaona nini? Isaka akachukua hatua ya kumwomba Mungu ni kwa ajili ya mke wake. Na hii inatudhihirishia nini asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji? Kwamba Isaka alimpenda mke wake, alimpeana kwa Mungu na akaomba Mungu kwamba atamtendea. Nawe asubuhi ya leo unamwombea, tunawaombea, anakuombea. Mahitaji ya familia ni mengi, mahitaji ya mke ni mengi, mahitaji ya mume ni mengi, mahitaji ya watoto ni mengi, na ni jukumu lako, ni jukumu langu kuomba, kutafuta uso wa Mungu, kumtazama Mungu na kuelekeza mahitaji yetu kwa Mungu, kwa maana changamoto zinakuja na ndoto zetu zinatatiza, lakini tutasema nini? Kwa Mungu kuna suluhisho. Kwa njia ya maombi tu tutapata suluhisho, jinsi ambavyo Isaka na Rebeka walipata. Pia ningependa kusema nini? Kwamba wakati tunawaombea wale wengine, wakati tunawaombea familia zetu, wakati tunaombea wale ambao tunaketi na wao, pia tuwaelekeze kwa njia hii ya kutafuta na kumtafuta Mungu, kumtazama Mungu kwenye changamoto zote ambazo tunapitia. Isaka alipata kuomba, tuseme kwamba kwa maana alioa kwa miaka 40 na wale watoto wakapatikana kwa miaka 60. Huenda tukasema kwamba huenda alikaa kwa miaka 19 ama 20 akiomba ni kwa ajili ya mke wake, na ni muda mwingi tu sana akiomba, ni mwingi tu sana akiomba kwa mahitaji si yake tu, bali ni mahitaji ya mke wake. Na lazima tuombe wapendwa, lazima tujitoze kwa maombi, kwa maana ya mengi ambayo yanatuzunguka. Suluhisho kuu inatoka kwa Mungu. Tumtafute, tubishe, naye atatufungulia, na mpaka tutapata jawabu ya haja zetu. Ukiangalia mazingira haya, Isaka na Yakobo wakati walijitoza kwa maombi, ningependa kusema walishangazwa na Mungu kupata sio mtoto tu, bali walipata watoto. Ukiangalia mazingira ya Hana ambayo alipitia kipindi kigumu cha kutopata mtoto, na wakati Mungu alishuka alimshangaza na kijana mwanamume, na mwanamume ambaye tungesema kwamba ni mbarikiwa wa Mungu, kwa sababu Samueli alipoingia alikuwa kuhani, alikuwa mwamuzi, na pia tunaona kwamba alikuwa nabii mkubwa katika taifa la wana wa Israeli. Tuongee mambo ya Kornelio ama Cornelius, ambaye alipoomba Mungu, Mungu alimshangaza kwa kumtuma Petro kwa nyumba yake, na kupitia kwa njia hiyo pia nyumba nzima ikashukiwa na Roho Mtakatifu. Pia tunaona kanisa la Antiokia, kanisa ambalo lilikesha na kuomba ni kwa ajili ya mtume Petro, na wakati walipoomba ili atoke gerezani, wakati walipojitoza kwa maombi, Mungu aliwashangaza kwa kumleta Petro mlangoni hapo kwa hapo. Mpendwa, asubuhi hii ningependa kuuliza, nani ajuaye maombi? Nani ajuaye jawabu?
Alizo nazo Mungu kwetu, na ni kwa wakati gani na ni vipi. Bwana Yesu asifiwe. Umeamkia kilio, umeomba kwa muda mwingi, umekesha kwa muda mwingi, umetafuta usaidizi kwa watu tofauti tofauti, umepitia njia tofauti tofauti, lakini ningependa kusema kwamba wakati Mungu alishukia Isaka na Rebeka, wakati Mungu alishukia Kornelio, wakati Mungu alishukia wana mitume 12, wakati Mungu aliweza kushuka kwa kanisa la Antiokia, tunaona ya kwamba aliwashangaza kwa mambo tofauti tofauti na kwa wakati wake. Ningependa kusema asubuhi ya leo, wapendwa, tudumu katika maombi. Ujui jawabu la maombi yako na subira yako, ujui shida zako zitatatuliwa kwa njia ipi. Kile tunacho ni kwamba tuna imani Mungu aliyetuumba anajua mazingira yetu, anajua yale ambayo tunapitia, na kwa sababu hatujui majibu Mungu akileta ni wakati gani na atapitia kwa njia ipi, kwa sababu hatujui jawabu alizo nazo katika maisha yetu zitakuja lini na zitakuja vipi na zitapitia upande upi, chetu ni kuchukua hatua ya imani, kumwomba Mungu, kudumu katika maombi. Na nina imani kuwa asubuhi hii ya leo kupitia kwa ishara ambayo Isaka na Rebeka wametupa asubuhi hii, najua kwamba siku itafika na Mungu atakushangaza. Siku moja Mungu atashuka, siku moja Mungu atakushangaza atakapobisha na kukupa jawabu la ombi lako, jawabu la kilio chako, jawabu la machozi yako. Haijalishi nimesema kwamba Isaka ameomba kwa muda wa miaka 19 ama 20 hivi, na Mungu aliposhuka akamshangaza, sio mtoto tu mbali ni watoto, na ikawa ni neema nyingi kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, mume uliye kwa nyumba, mke uliye kwa nyumba, watoto ambao wako kwa nyumba, masomo yamekuwa magumu, ndoa imekuwa ya kushangaza, ajira na kazi zimekuwa za kutatanisha, biashara zimekuwa za kutatanisha, umejitosa kwa maombi. Miaka imepita, miezi imepita, siku zimepita, wiki zimepita. Mpendwa, usichoke. Tuangalie ule mfano ambao Isaka ametupa asubuhi ya leo, kuchukua hatua ya kuomba, na sio kuomba tu kwa maombi yako peke yako na mahitaji yako binafsi. Zunguka na uangalie majirani, zunguka na uangalie wale tunafanya kazi pamoja na wao, zunguka na uangalie wale tunasoma pamoja na wao, zunguka na uangalie wale ambao tuko kwenye ploti moja. Mahitaji ni mengi, na pasipo na imani na subira kutoka kwa Mungu hatutaweza maisha haya. Kwa hivyo tujitose kwa maombi na tumwachie Mungu, tudumu kwa maombi. Na nina imani kwamba siku moja Mungu atashuka na ataweza kutushangaza kwa hayo. Mungu atubariki na atubarikie neno lake asubuhi ya leo. Tupate na kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, tuko mbele zako tukikushukuru. Tunasema ni asante Mwenyezi Mungu kwa neno lako ambalo limepitia kwetu na kuangalia mazingira na familia ya mtumishi wako Isaka na Rebeka, ambao Mwenyezi Mungu walipata na changamoto za ulimwengu huu katika maisha ya ndoa. Nasi Mungu wetu kama wana wako tunapitia changamoto tofauti tofauti za masomo, za biashara, za ndoa, e Mungu wetu, na hata uhusiano Mungu wetu, na zinatufisha moyo. Mungu wetu, tunajikabidhi mikononi mwako, utukumbuke asubuhi ya leo. Mwangalia mtazamaji, e Mwenyezi Mungu, moyo wake unaufahamu vyema, ajira zake unazifahamu vyema Mwenyezi Mungu, na familia yake waijua vizuri, na yote ambayo yako moyoni mwake Mwenyezi Mungu hayajafichika mbele zako. Tunakuomba kwa imani ya Mungu wetu kwamba katika hali za kudumu na kukungojea kwamba siku moja utashuka na utatushangaza wakati unapoleta jawabu ya Mungu wetu na suluhisho katika maisha yetu. Enenda ukambariki Mungu wetu akiondoka na kwenda kutafuta ajira. Enenda ukambariki anapoondoka na kutafuta suluhisho Mwenyezi Mungu. Enenda ukambariki anapoenenda na kuchukua hatua ya imani na kufanya hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameweka mikononi mwako. Umuongoze siku hii ya leo na utuongoze zote, na neema yako itutoshe Mungu wetu, na ulifuatilie neno lako ulitimiza katika maisha yetu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Ndugu zangu, dada zangu, ni kweli kabisa kuna baraka katika maombi. Endelea na kudumu katika hali ya kuomba, endelea na kukaa katika hiyo hali, hata kama ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, piga magoti, endelea na kuomba ukimshukuru. Kama ni kuendelea na kuomba kwa sababu ya yale mahitaji ambayo uko nayo, kama ni kuendelea na kumuonyesha zile changamoto ambazo unaweza kuwa unapitia, Piga magoti, endelea na kumwomba, maana kuna baraka katika maombi, na kile ambacho uliweza kuanzisha utaweza kuona mwisho wake ukiwa wa baraka. Hilo ni kwa sababu umeweza kukaa katika maombi. Dumu katika hali ya kuomba na utaweza kuona majibu mema, utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kukutangulia na aweze kutembea pamoja nawe, na neema ya Mwenyezi Mungu ikaweze kukutosha. Barikiwa.